Mtazamaji, shuhudia kanisa hili jinsi ilivyojengwa, kwamba ni kanisa la hija ambao unapaswa kuja kuhiji, kufanya hija yako hapa ya kiroho, uweze kuongea na Mama Bikira Maria. Jengo la Bikira Maria yuko pale upande wa chini, inaonekana kwa mbali kidogo, lakini ni lile ambalo watu wanaenda kupiga picha na wengine kwenda kusali. Kama unaendelea kushuhudia, ni baadhi ya vijana ambao wanajaribu kupanda, wengine wako njiani ndio wanakuja, kwa sababu majimbo yote 34 ya Tanzania nzima yameshiriki, pamoja na wengine wenzetu kutoka Burundi, wengine wametokea Ethiopia na wengine wametokea Kongo, wako hapa wamekuja kufanya hija hii pamoja nasi. Wana jimbo wote tuko hapa kama unavyoendelea kushuhudia. Mtazamaji, hili limejengwa katika mlima ambao kama unavyoendelea kushuhudia tunazidi kupanda na utaona kila kitu kitakachoendelea hapa. Lazima ujue kwamba ni nini kinaendelea, na ujenzi huu bado haujakamilika, bado unaona kama vitu vya ufundi bado yako hapa. Limejengwa kweli kweli na liko juu ya mamba. Kuna wengine wanazunguka maeneo haya ambao wanatokea katika parokia ya Moyo Mtakatifu Jimbo Katoliki la Mbulu. Kama unaendelea kushuhudia, kwa kweli kanisa limejengwa kweli, ni kanisa ambalo la hija, iko huku Tabora, na ndipo vijana sasa tunapohitajika kufanya hija na kufanya mabadiliko makubwa katika parokia zetu tunazotoka, tuweze kutengeneza sehemu ya hija, sehemu kama hizi. Wanaendelea kushuhudia vyumba vingine ni vya mapadri. Mtazamaji, kama anaendelea kushuhudia hapa, utaona kila kitu kwamba mlima huu ambapo mawe hata yako hapa. Hakika tunasema tunamshukuru Mungu kwa haya yanayotendeka, na tunawashukuru kwa wale wote ambao hawakuweza kufika, basi tunawakaribisheni kongamano lingine likitokea, basi ache hata mara moja waweze kushiriki kwa nguvu zao, wajitolee kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hii ni kongamano la maana kama unaliona, japo nimeshiriki makongamano kama mawili ya Tanga 2019 na hapa leo hii ya tarehe 7, kwa kweli imenivutia sana sana. Hapa sasa napanda kule juu.
Tulikuwa tunatafuta tukasimame potelea wapi? Tupotee sisi mazingira mapya jamani, mshangae amedondokea shimoni.
Mtazamaji, kama unashuhudia kwamba tunapanda huko juu na kuonyesha kwamba kitu gani kinaendelea.
Hatutumia jiskola. Yaani mna share hapo ndo mnapiga sasa hivi.
Ndaona ndo hao hapana.
Hapa ndipo sehemu ya misa takatifu itakapofanyikia ndani ya kanisa hili la hija.
Wapo wangapi? Sisi tulikuwa tunatafuta tupate idadi ili tuangalie.
Waandishi wa habari wako wengi wa TBC1 wanafuatilia tangazo hili moja kwa moja, tunaendelea kushuhudia. Nikiripoti kutoka katika kongamano hili la VIWAWA Taifa, ni mimi mwandishi wako Louis John kutoka parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Katoliki la Mbulu, na washukuruni sana kutazama kipindi hichi maalum kwa ajili ya kujuza kilichoendelea hapa Tabora tarehe hii ya leo, tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa haya makuu yaliyotendeka. Tulitembea zaidi ya kilomita 22 kutoka Tabora mjini iliyoloko kule jimbo kuu la Tabora mpaka hapa sehemu ya hija. Unaona vijana wengine wako mbali sana, kama unavyotazama wanapata chai. Tunamshukuru Mungu na wengine wanaendelea kufika. Kama unaona wako mbali sana, tumetokea mbali sana, kilomita 24 sio mchezo. Kweli tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotendeka. Mungu awabariki na kuwalinda siku zote.